Habari, naitwa Dr. Nicholas Tutuba kutoka Skuli ya Biashara, Idara ya Masoko na Ujasiriamali. Karibuni sana katika sehemu yetu nyingine ya kujifunza kuhusu ufugaji nyuki na jinsi ambavyo tunaweza tukaongeza tija na uzalishaji katika ufugaji nyuki. Leo nataka kuongelea secondary factors zinazosababisha au zinazopelekea uzalishaji kuwa mwingi au uzalishaji kuwa mdogo. Factors hizi zinaweza zikawa ziko nyingi, lakini nitaongelea factors nne. Factor ya kwanza ni teknolojia. Teknolojia kwa maana ya kwamba mizinga itakayotumika katika kuzalishia asali, mashine zitakazotumika kuchakata asali na teknolojia nyingine zitakazotumika kufungasha na kuhakikisha kwamba asali inafika sokoni. Mizinga kwa kawaida wafugaji hutumia mizinga mbalimbali, mizinga ya asili na mizinga iliyoboreshwa. Na mizinga iliyoboreshwa iko aina tofauti tofauti. Kuna mizinga ya frame na mizinga ya viunzi. Lakini zaidi tunasema uzalishaji wenye tija unapatikana iwapo mfugaji atatumia mizinga yenye viunzi, kwa sababu kubwa moja kwamba mizinga yenye viunzi inafanya nyuki anaweza kuweka masega mengi kwenye mzinga mmoja. Lakini pia utakapotumia mzinga wa viunzi ambavyo vimefungwa kwa mfumo wa frame, inakuwa na tija zaidi kwa sababu unampunguzia nyuki muda wa kuja kujenga masega tena. Kwa maana kwamba utakapotumia mizinga ya viunzi vilivyotengenezwa kwa mfumo wa frame, ukienda kuchakata asali unaingiza tu asali, unaingiza masega kwenye mashine ya kuchakatia asali ambayo inaitwa extractor. Ile mashine itafanya kutoa asali tu bila kuharibu masega. Kwa hiyo muda ambao nyuki angetumia kujenga masega anautumia kuweka asali kwenye masega. Teknolojia nyingine kama za uchakataji zinaongeza uzalishaji kwa maana ya kupunguza hasara au upotevu wa asali baada ya kuvuna, kwa maana ya post harvest losses. Unapokuwa unatumia njia za asili, kuna asali nyingi inakuwa inapotea katika hatua zote za uchakataji. Lakini kama una teknolojia ambayo ni nzuri, basi utakavyoingiza masega yako kwenye mashine itakwenda moja kwa moja na kupata asali mwishoni. Jambo la pili ni ukaliwaji wa mizinga au tunasema occupancy rate. Tanzania tumekuwa na changamoto kubwa sana ya occupancy rate. Watu wanakuwa na mizinga lakini mizinga haikaliwi na nyuki, au nyuki wanaingia alafu wanatoka, tunaita migration, au wanaingia kwa sababu ya changamoto mbalimbali, nyuki wanafukuzwa na wadudu, wanafukuzwa na wanyama, uvunaji mbaya, nyuki wanakuwa wametoka. Kwa hiyo mtu anabaki anasema nina mizinga mingi, lakini unakuta occupancy rate au hiyo mizinga haijakaliwa na nyuki. Kwa hiyo kama occupancy rate ni ndogo, maana yake na uzalishaji utakuwa mdogo. Kwa mfano, kama una mizinga 10 lakini mizinga mitano ndio imekaliwa na nyuki, maana yake utavuna asali kutoka kwenye mizinga mitano. Lakini ukaliwaji wa nyuki kwenye mizinga ukiongezeka kutoka mizinga mitano mpaka mizinga 8 kwa mfano, maana yake utavuna asali kutoka kwenye mizinga 8. Sasa mfugaji wa nyuki ambaye nyuki wamekalia mizinga mitano, maana yake occupancy rate ni 50%, utakuwa ni tofauti na mfugaji ambaye nyuki wamekalia mizinga 8 au occupancy rate tunasema ni 80%. Na jambo la tatu ambalo linasababisha uzalishaji kuwa mdogo ni jinsi ambavyo mfugaji anaweza akalimanage au akaliongoza shamba lake la nyuki. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema ni colony manipulation, kwa maana ni jinsi gani ambavyo unaweza ukalifanya kundi la nyuki liweze kuzalisha kwa tija. Kwa mfano, kuna wakati ambao malkia anakuwa ameanza kuzeeka. Sasa malkia anapokuwa amezeeka, ana Anakuwa hana nafasi nzuri au anakuwa hayuko effective katika kuendesha kundi, kwa maana ya kukomandi vibarua, kukomandi nyuki wafanyakazi, kukomandi nyuki walinzi waweze kufanya kazi inavyopaswa. Kwa hiyo mfugaji nyuki anatakiwa aelewe kwamba malkia, kwa kuangalia masega ya mfugaji nyuki ambaye ni mtaalamu, anaelewa kwamba malkia ameanza kuzeeka anashindwa kuongoza kundi vizuri. Kwa hiyo anatakiwa afanye labda kubadilisha malkia, tunaita queen replacement, au anatakiwa azalishe malkia mpya, tunaita queen breeding. Lakini pia kuna wakati ambao unakuwa una kundi ambao ni la nyuki wavivu, kwa maana kwamba wale nyuki hawazalishi inavyostahili. Kwa hiyo mfugaji wa nyuki anatakiwa afanye colony manipulation, kwa maana kwamba ya either kubadilisha kundi la nyuki kwa kumuondoa malkia aliyekuwepo na kumweka malkia mpya. Tunaita dequeening and requeening, kwa maana kumtoa malkia ni dequeening na kumweka malkia ni requeening. Na jambo la nne la kuzingatia au linalosababisha uzalishaji kuongezeka au kupungua ni kupunguza hizo post harvest losses, kwa maana kwamba uzalishaji unaosababishwa na handling ya asali baada ya kuvuna. Ni kwa namna gani tangu unavyotoa masega kwenye mzinga unakaa nayo, unayachakata, unachakata asali mpaka kuhakikisha asali imefika kwa mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tukijikumbusha tu kwamba secondary factors zinazosababisha productivity kuwa kubwa au productivity kuwa ndogo ziko nyingi, lakini tumeongelea factors nne. Factor ya kwanza ni teknolojia. Teknolojia ya mizinga, teknolojia ya uchakataji, teknolojia ya ufungashaji. Factor ya pili ni ukaliwaji wa nyuki kwenye mizinga au tunasema occupancy rate. Occupancy rate ikiwa ndogo, uzalishaji utakuwa mdogo. Occupancy rate ikiwa kubwa, uzalishaji utakuwa mkubwa. Jambo la tatu, colony manipulation. Jinsi gani ambavyo mfugaji ataweza kuliongoza kundi lake kuhakikisha nyuki wanazalisha kwa tija. Na jambo la nne, post harvest losses au jinsi ya kupunguza hasara baada ya uvunaji. Asanteni sana, karibuni wakati mwingine.